Kanisa la Laodikia. Ndugu zangu wapendwa, unaona kanisa hili la Laodikia ni kanisa ambalo liko miongoni mwa yale makanisa saba ambayo Yohana aliyaona akiwa mfungwa wa Kristo katika kisiwa cha Patmo. Yale makanisa yako saba na hili ni mojawapo, linaitwa kanisa la Laodikia. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Ndugu zangu, kanisa la Laodikia kama nilivyosema ni miongoni mwa makanisa yale. Lakini haya makanisa yalitajwa kwa majina hayo yakiwa yameitwa kwa majina ya miji ile, kwa sababu ujumbe ule ulikuja kwa makanisa saba. Kanisa la kwanza lilikuwa la Efeso. Kulikuwa na mji wa Efeso, Smirna, kwa ajili lililokuwa kanisa lilikuwa mjini Smirna, Pergamo, Tiatira, Sardi, Philadelphia, mwisho Laodikia. Ndugu zangu, makanisa haya zamani yalipatikana eneo la Guba. Ukifika Palestina pale, ukipandisha juu, kuna eneo linaitwa Asia Ndogo, ni kama ardhi imeingia baharini. Eneo lile ndio linaitwa Asia Ndogo. Pale ndipo kulikuwa na makanisa hayo saba, kwenye miji saba kulikuwa na makanisa saba. Lakini ukitoka pale mbele kidogo ndio kuna kwenye mji wa Efeso ule ndipo ambapo Yohana mtumishi wa Mungu alikuwa mfungwa wa Kristo, alichukuliwa kupelekwa kisiwani, akatupwa kule kama mfungwa, akapelekwa kifungoni kule. Kwanza nikupe sababu iliyomsababisha apelekwe kule. Wapendwa, huyu ndugu walimpeleka kifungoni kule kwa sababu ndiyo katika wanafunzi wa Bwana Yesu ndiye aliyemuona Yesu mpaka dakika ya mwisho. Yesu anasalimu roho yake, yeye alimuona hivyo, mwokozi wake anaondoka. Hata jua lipotiwa giza aliona hivyo. Kwa hiyo usingeweza kumdanganya chochote. Lakini kumbe Yohana yule baada ya Paulo kufa, kwa sababu Paulo kipindi kile anaondoka alikuwa ndio askofu wa Efeso. Alipoondoka Paulo, basi yeye alienda kushika, akawa kiongozi pale Efeso. Amekuwa pale Efeso, lakini kumbuka dunia yote inatawaliwa na Warumi, na Warumi walikuwepo watu wanaoshika maeneo wanaitwa Makaisaria. Kwa hiyo Kaisaria aliyekuwa eneo lile alitangaza, na ilikuwa ndio utaratibu wa hao Makaisaria. Alitaka aabudiwe, Kaisaria alitaka aabudiwe kiongozi huyo wa Kirumi, naye akakataa, akasema siwezi kumwabudu mwanadamu. Nimemuona Bwana wangu kwa macho, mwanzo mwisho namuona, mpaka ananikabidhi mama, nikamkae naye siku 40. Jua limetiwa giza, miamba ikapasuka, dunia ikatikisika, akafufuka siku ya tatu. Oh, akasema mimi siwezi. Alipokataa akapewa adhabu tofauti tofauti. Vitabu vya historia wengine wamesimulia, lakini haikuandikwa ndani ya Biblia kwamba alifika mpaka mahali akachemshwa kwa maji ya moto, kwa sababu Biblia haiandiki hizo habari, ni vitabu vya historia. Alichemshwa katika pipa la maji ya moto, lakini hakufa wala hakubabuka. Wakamtesa namna nyingi, ikashindikana. Kule Patmo kilikuwa ni kisiwa ambacho hawajaishi watu. Alichukuliwa ili kumkomesha, akapelekwa kule, hakuna chakula, hakuna watu, hakuna nyumba, akamwacha kule, wala hana hata ngalawa ya kumrudisha huku duniani. Yeye akiwa mfungwa wa Kristo, na yeye akafunga. Oh, haleluya! Wapendwa, kufunga ni jambo zuri sana. Ndio maana watu tunahimizana watu kufunga, wapendwa. Alikuwa mfungwa naye akafunga. Ndio anafika mahali siku ya Bwana. Siku ya Bwana ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwanza alisikia mtetemo nyuma yake, akasema ngoja nigeuke nione. Ndipo alipomuona mtu kama mwanadamu. Mtu kama mwanadamu akitembea kati ya vinara vya taa saba, na mkono wake ana nyota, hizi nyota saba. Kumbe ndio wachungaji wa yale makanisa saba. Na wale wametajwa kama malaika. Wapendwa, wachungaji thamani yao wamefananishwa na malaika kwa sababu wako pale kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwahudumia watu, na kazi ya malaika ni kuwahudumia watu. Kwa hiyo amesema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, ina maana kwa mchungaji wa kanisa lililoko Laodikia. Oh, haleluya. Wapendwa, na mji huo wa Laodikia uliitwa mji wa Laodikia kwa sababu mfalme wa mji ule alikuwa na mke wake anaitwa Laodikia. Alikuwa anampenda sana. Alimpenda sana kiasi kwamba akaona kumpa zawadi ni kumpa jina lake ndio jina la mji ule. Kwa hiyo unaitwa mji wa Laodikia. Kwa hiyo kwa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndio yanenayo aliyeamini na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, mji wa Laodikia ulikuwa mji mkubwa, na miji ile ya zamani katika Mashariki ya Kati ilikuwa inazungushiwa ukuta, waliita the fortified cities.
Miji ambayo imejitosheleza. Kunakuwa na maji mle, visima vya maji. Wengine kulikuwa na mito, miji mingine kulikuwa na mito, lakini kulikuwa na milango kwa ajili ya usalama na walinzi wanakuwa juu kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo mji wa Laodikia ulikuwa mji wenye viwanda, mji ambao una utajiri wa namna mbalimbali, una mabenki humo ndani. Kwa hiyo ulikuwa ni mji mkubwa na ulikuwa una anasa tofauti tofauti. Ulikuwa na viwanja vya michezo. Lakini sio hiyo tu, ulikuwa na mto unapita katikati ya ule mji. Ule mto ulikuwa na madini yaliyoitwa magadi soda, ambao mara nyingine walitumia yale madini walitumia mara nyingine kwa kujitibia macho na meno. Walikuwa na namna nyingi ya kutumia magadi soda. Ninyi wengine mtakuwa mnaelewa zaidi. Lakini ule mji kwa kuwa na madini yale ya magadi soda, maana yake yalikuwa yanauzwa yale maji. Kwa hiyo ule mji watu pale hawakuwa maskini, walijitosheleza, walikuwa na raha, walifurahi. Lakini mji ule, mwanzilishi wa mji ule alikuwa ni mtu mmoja zamani akiitwa Nimrod. Na Nimrod huyo ndiye aliyehimiza watu kipindi kile, wakishawishi watu kujenga mnara wa Babeli. Ule mnara wa kwanza ambao Mungu alifika akauporomosha baada ya watu kubadilisha, kushindwa kuelewana, akaushusha. Wapendwa, hata ukifika Baghdad hivi sasa utakuta kwenye ule mto unaopita katikati pembeni yake umejengwa mnara wa Babeli kwa mfano wa ule. Nebukadnezar alijenga mfano wa mnara wa Babeli, upo mpaka sasa. Lakini ule ni mfano, sio mnara wa Babeli wenyewe halisi ulivyokuwa. Kwa sababu ule ulikuwa mrefu sana. Walirudilia huko, waliporomoka wote, wakawa wanatoka kule hawaelewani. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, mji wa Laodikia umepewa taarifa za unabii. Wapendwa, haya makanisa yote, Pergamo, Tiatira, Philadelphia, Smirna, wapendwa, haya makanisa yote kumbe Bwana Yesu alikuwa anamuonyesha Yohana ili kutuletea taarifa sisi wa hivi leo kwamba kuanzia siku ile kanisa la Efeso ndio kanisa la kwanza la maisha ya kanisa kwa kipindi kile cha mwaka ule ambapo Yohana ameona haya maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini baada ya kipindi hicho kwamba kitakuja kipindi ambacho kanisa la Smirna, kanisa litakuwa na maisha ya kwa mfano wa kanisa la Smirna. Alafu baadaye kanisa la dunia, yani la dunia litakuwa na maisha kama ya Pergamo, kama ya Tiatira, kama ya Sardi, kama ya Philadelphia. Oh, Bwana atusaidie sana. Na utakuta ndio maana ndani ya kitabu cha Ufunuo Yohana, hata kitabu nilichokiandika mimi cha tafsiri ya Ufunuo Yohana ni hiki hapa. Nakiuza bei ndogo tu, shilingi 3000. Kina sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kinaitwa Unabii wa Siku za Mwisho. Kama ukitaka utakipata. Hiki kimepangilia habari zote za makanisa hayo, mihula ya makanisa hayo na miaka, ni mwaka gani. Wapendwa, kwa maisha ya kanisa ya Laodikia ambayo ni kanisa la mwisho, hii ni kuanzia mwaka 1900 kuja huku mpaka mwisho wa dunia, tutakuwa na mambo yanayosimulia ya maisha ya kanisa la Laodikia, ambao kanisa la Laodikia Bwana Yesu alitoa maonyo kwa ajili ya kanisa la Laodikia, na ndio kanisa la sasa hivi. Alisema, wewe hu baridi wala hu moto, lakini ingekuwa heri kama ungekuwa moto au baridi, lakini kwa kuwa wewe ni vuguvugu nitakutapika. Mpendwa, usiombe kutapikwa na Bwana Yesu. Akisema kutapikwa maana yake nini? Maana yake kipindi hiki cha kanisa la hivi sasa ni kanisa la watu ambapo wamejichanganya, wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini moyoni mwao Bwana Yesu hasifiwi. Oh, Bwana atusaidie sana. Kanisa hilo Bwana hasifiwi, lakini watu wanasema tu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wanaongea lugha za kiroho kama waenda mbinguni. Lakini tuangalie Ufunuo Yohana sura 3, twende mstari wa 15. Sikiliza maelezo ambayo anasema kanisa la hivi sasa la Laodikia. Anasema Yesu anasema, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi na kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Oh, Bwana atusaidie sana. Anasema wewe hu baridi wala hu moto. Tena wewe unajifanya ni tajiri, lakini wewe ni maskini kuliko watu wote. Unajifanya unaona, kumbe huoni. Ungekuja kwangu, Bwana Yesu anasema, Uombe dawa ya macho. Haleluya. Kumbuka katika Waefeso, Paulo kwa Waefeso anaambiwa macho ya mioyo yenu yapate kuona. Wapendwa, watu tunaona kwa macho haya tu, lakini macho ya roho zetu yanapoona yanajua ubaya wa maovu yote yanaendelea katika dunia. Ndugu zangu, anasema uje kwake Bwana Yesu, ujipatie dhahabu safi, upate vazi leupe. Kuvaa vazi leupe, wapendwa, vazi leupe ni utakatifu. Hebu nenda kwa Bwana Yesu upate utakatifu. Ndio pale anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Wapendwa, utakatifu, wapendwa, mavazi meupe tangu zamani yaliashiria utakatifu, na hapa unaambiwa uende kwake. Wapendwa, ni ajabu sana watu katika zamani hizi Wakristo, Mkristo akisafiri akitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, akigeuka huku mzee wa kanisa hayupo, akigeuka huku mchungaji hayupo, hakuna anayemjua. Anaona binti anatembea nguo ziko juu, hapana, anaondoka naye kwa sababu huku shemasi hayupo, mzee wa kanisa hayupo. Wapendwa, Biblia inasema macho ya Bwana yanaona kila mahali. Unamwogopa shemasi? Unamwogopa nani? Wapendwa, hawa ndio Wakristo wa kanisa hili la hivi sasa ambao wakiondoka mbele ya watu wanaojua wanafanya vitu vya ajabu sana. Lakini ubarikiwe wewe ambaye unajitunza mpaka sasa. Najua wapo watu waaminifu. Namkumbuka siku moja Elia akasema, manabii wote wamekufa, nimesalia peke yangu. Na Jezebeli anatafuta roho yangu anaangamiza. Akasema nimejisazia watu 1000 katika Israeli. Ninajua Bwana bado amejisazia watu katika kanisa la Laodikia. Ninajua Bwana bado amejisazia watu waaminifu ndani ya kanisa la hivi sasa. Watu ambao wanakwenda sawa sawa na mpango wa Mungu. Watu ambao wanakwenda kama Yoshua. Yoshua anaambiwa usikose kuangalia kushoto wala kulia. Usiache kuisoma Torati kama nilivyomwagiza ndugu ya nani baba yako Musa. Uwasomee, waambie watoto wako na watoto wako unapokaa ndani ya nyumba yako. Hebu ukitenda sawasawa na Torati, hakuna mtu atakayesimama mbele zako. Wapendwa, mimi najua wapo watu ambao hakuna mtu anayesimama mbele zao. Watu waaminifu bado wapo katika kanisa la Laodikia, na ni kanisa la hivi sasa. Mimi nasema na Mungu akubariki kama ni kweli unakwenda sawasawa na mpango wa Mungu, na iwe hivyo hata tutapoondoka duniani. Ndugu zangu, tunapoendelea na somo hili kwa habari ya kanisa la Laodikia, hebu tuangalie katika Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa 31. Biblia inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake kinachoitwa Bema Kiebrania, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua watu kama kondoo na mbuzi. Wapendwa, hebu tukumbuke kilio cha tajiri. Tukumbuke kilio cha tajiri. Tajiri alipokufa anamkuta Lazaro yuko kifuani pa Ibrahim, alibembeleza akasema, basi naomba umruhusu Lazaro achovye kidole chake ndani ya maji au burudishe ulimi wangu. Lakini Ibrahim akamwambia, hapana, kule uliko na sisi ni tofauti, sasa itakuwaje? Akasema, basi hebu niruhusu basi nirudi nikawaambie ndugu zangu watano wako huku duniani, ili na wao wasije huku. Wapendwa, haya mambo ukiangalia haya maelezo haya yanasema kwamba Ibrahim aliomba ruhusa ili kusudi tajiri arudi duniani. Wapendwa, haya maneno aliyasema Yesu mwenyewe katika vitabu vya Injili. Ukiangalia vitabu vya Kiingereza, maneno yale yameandikwa kwa rangi nyekundu au bluu, kwa sababu maneno katika Injili zile nne yaliyotamkwa na Yesu yaliandikwa kwa rangi nyekundu au bluu, lakini maneno ya waandishi yaliandikwa kwa kalamu nyeusi. Kwa hiyo haya maneno aliyosema Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hizi habari ni za kweli kabisa. Lakini Injili ya Luka 16 mstari wa 27-30 anasema, akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa mateso. Yaani huyu mtajiri anamuomba Ibrahim amruhusu Lazaro arudi duniani aende akawaambie ndugu zake waliobaki kule. Wapendwa, ukiteremka chini Biblia inasema kwamba alijibiwa asema, hapana, hakuna nafasi. Lakini wapo Musa na Elia ambao kama hawakuwasikia hao. Wapendwa, Musa na Elia ni wewe na mimi hivi leo ambao unatakiwa uambie watu habari za Yesu Kristo. Wewe na mimi ambao unatakiwa uambie watu habari za Yesu. Wewe ndio Musa na Elia. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie katika Biblia zetu somo la kumalizia, Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: akasema, la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Unajua kuna mambo ya ajabu sana. Yule tajiri akafika mahali anasema, Bwana, mimi nafikiri akitoka mtu ambaye ametoka huku kuzimu akafika kule, wale watu kule hawatakuwa wabishi. Wapendwa, hapana. Ubishi unabaki pale pale. Wako watu wameshaona matendo makuu ya Mungu mengi yanafanyika, lakini mpaka sasa hivi hawaamini. Hawaamini kabisa matendo makuu ya Mungu yanafanyika, lakini hawawezi wakaamini. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka. Wapendwa, ndio maana siku zote nasema wako watu katika maisha haya ni Wakristo, lakini wanapenda kuonaona miujiza, wanatamani miujiza tu, miujiza. Mpaka siku moja wakamwambia Yesu, Bwana, ili tuamini kama wewe unatoka kwa Mungu, hebu tufanyie muujiza hapa. Lakini akamwambia, kizazi hiki ni cha zinaa, hakuna ishara inayobaki kupata kwenu isipokuwa ni kama ile ya Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, lakini mwana wa Adamu atakaa siku tatu ndani ya tumbo la nchi. Huo ndio muujiza uliobaki. Wapendwa, Mungu wetu anapenda sana watu wanaoamini bila kuona. Siku moja akasema, ole wako Korazin, ole wako Bethsaida. Matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika kwako yangefanyika Tiro na Sidoni, wangelitubu tena wangevaa nguo za kigunia. Ole wako Korazin, ole wako Bethsaida. Ina maana matendo makuu yaliyofanyika kwa watu ambao mpaka sasa hivi unakuta ni wagumu, hawataki kumwamini Yesu. Matendo makuu yameshafanyika mengi. Wengine hata wameombewa wamepona. Wengine hata Mungu amewafanyia miujiza ya ajabu, lakini hawawezi kuamini. Wanatamani kuona demonstrations, miujiza, miujiza. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wanahangaika, maji, mafuta, maji, mafuta. Wapendwa, sio somo langu leo hii, lakini maji na mafuta nitakufundisha siku nyingine. Mungu akubariki sana.